Tunajua story ya Thomas Edison, eh? Alijaribisha, alijaribisha mpaka tukapata light bulb. Hiyo ndo intelligent failure, kwamba leo hii nimetengeneza simu haiwezi kawaka, kesho narudi tena maabara naifanyia kazi, inawaka, lakini tochi haifanyi vizuri. Narudi tena maabara, tochi inafanya kazi, lakini Bluetooth haifanyi kazi. Narudi tena by the end of this year kila component itakuwa imefanyaje? Imekamilika. Sasa stupid failure ni pale ambapo unaanzisha biashara ya karanga, unafeli, unaenda kwenye biashara ya ubuyu. Baada ya miezi 3 tunakukuta kwenye vitenge. Baada ya miezi 6 tunakukuta kwenye kitu kingine. That is a stupid failure. Kwa sababu there is no way you will progress ever. Kwa hiyo uoga ulionao, jiulize, uoga huo umekupeleka wapi? Umekupatia mafanikio ya aina gani huo uoga? Lakini wana victim mentality. Kwa wale ambao wamejifunza accountability ladder, Nobles wapo, eh? Nobles tumejifunza, PMP tumejifunza accountability partner. Kuna mwezi wangapi kwenye masterclass tulijifunza accountability ladder. Accountability ladder imegawanyika katika sehemu mbili. Kuna victim behaviors na accountable behaviors. Sasa victim behaviors ziko nne. Ya kwanza, wale watu ambao hawajielewi. Unamuuliza mwaka huu malengo yako ni malengo gani? Sijui. Unataka kwenda wapi? Sielewi. Nikupe nini? Chochote. Victim what? Mentality. Victim behavior ya pili ni watu ambao wanasingizia. They have a lot of excuses. Visingizio kama yani mimi ni mfupi, mimi nina komwe, natoka kwenye familia ya kimaskini, sijui nini na nini na nini. Kuna watu humu ndani mna biashara hamwezi kurekodi video kisa unakomwe, si ndio eh? Sauti yangu sio nzuri, sijui na nini na nini, visingizio kama vyote. Victim behavior ya tatu, blaming. Niko hapa kwa sababu mjomba hajanisomesha, fulani hajanipa nafasi, haya aliyekupa wewe ndo akaninyima mimi. Lakini victim behavior nyingine ni waiting and hoping, yaani unasubiri labda kuna malaika atashuka siku moja alafu afungue milango ya mafanikio ya maisha yako. Unasubiri kuna mjomba au tajiri fulani atakuja, atakuoa, atakupa kila kitu. Hizi zote ni victim mentality. Hii ni stage 1. Lakini hao watu they lack fulfillment. Naomba leo mkitoka hapa, naomba mfanye kitu ambacho inawezekana hamjawahi kukifanya. Watu ambao wako barabarani, naomba muwatazame jinsi wanavyotembea, nyuso zao, utaona hicho kitu kwenye nyuso za watu wengi. Kuna watu wanatembea kama mazombi, yaani walishakufa wanasubiri tu kuzikwa, yaani maisha yao hayana utamu wowote. Yaani ukikaa naye karibu, yani ni shida, masimango, yani sielewi, yani energy alionayo unaona kabisa huyu mtu kuna kitu anakosa kwenye. Na wengine wako kwenye kazi, wako kwenye ajira na anapata hela nyingi kuliko wewe, lakini hana nini? Fulfillment, hana ridhiko la moyo. Stage 1. Stranger to themselves, hawajijui wao wenyewe. Unamuuliza kipaji chako ni nini? Yani asielewi, yani nipo nipo. Kitu gani ambacho unaweza ukakifanya? Yani stage 1 hii. Lakini kibaya zaidi, wako kwenye comfort. Hakuna mafanikio kwenye comfort zone jamani. Kila unapoona kwamba nimetulia, nina amani, ujue kwamba hakuna, yani mafanikio yapo kwenye sehemu ambapo huna amani. TRA wako na wewe, sijui landlord huyu mwenye nyumba na kufukuza, si, yani mafanikio hapo ndo yana. Kila unapojisikia kwamba hapa nimetulia, nimerelax, ujue kabisa hapa hamna nini mafanikio. Yapo pale ambapo unajistretch, unaumiza akili, unajipanua, yani pale ndo mafanikio. Na hiyo comfort zone ni mbaya sana, kwa sababu una relax, na wengine wana relax, wanafikiri kwamba wanavyo relax wao na muda pia umeacha kutembea, si ndio eh?
Stage 2 wanaanza kuelewa character yao. Mtu anaanza kujielewa kwamba mimi nina tabia fulani. Kuna watu unawasikia anasema, bwana, mimi usingizi ndo ugonjwa wangu. Umewahi kuwasikia wewe? Mimi ni mvivu, mimi nina hasira mimi. It's good, umeshaanza kujua character zako, but it's not enough. These people are aware of their interest. Napenda hiki, nataka kufanya hiki. Then it's good, but it's not enough. Now the problem kwenye stage 2, wanaanza kupata limiting beliefs. Kwa sababu gani? Wameshaanza kuona vitu ambavyo wanavitaka na wanaanza kulinganisha maisha yaliyopo sasa hivi. Ndio maana unasikia kwamba mtu anakuambia, mimi nimekulia kwenye familia ya kimaskini, siwezi kumiliki kitu fulani. Hii nakutana nayo tukiwa tunapanga malengo. Mtu unamwambia kwa nini umekata hili lengo? Anakuambia, bwana, sisi familia yetu hakuna aliyewahi kuolewa. Kwa nini mimi niweke lengo la kufanyaje? La kuolewa. Wako kwenye dilema. Wako kwenye dilema kile ambacho anakitaka na anaangalia uwezo wake, anaangalia sasa hivi kwamba nataka nimiliki labda kitu fulani, lakini sasa hivi napata mshahara 300,000. Anaona hizi ni dunia mbili tofauti. That is what we call limiting beliefs. It's okay kama upo kwenye eneo hili. And that is why mentorship, madarasa kama haya ni muhimu sana, kwa sababu haya yanakusaidia kuondoa hizo limiting beliefs. Utakuja utakutana na Lucy ambaye ni mfanyakazi lakini anafanya biashara. Kwa hiyo wewe kama mfanyakazi, kuna limiting beliefs nyingine zitaanza kupungua. Utaanza kugundua kumbe kuna wafanyakazi ambao wanafanya pia biashara, kumbe na mimi nafanyaje? Naweza. Utakutana na binti ambaye ana komwe lakini anarekodi video na zinatembea. Sema kumbe na sisi wenye komwe. Limiting beliefs. You have to go out and you kill those limiting beliefs. Stage ya tatu, you understand your strength. Unaanza kujua nguvu yako iko wapi. Sisi wote tunajua nguvu ya Cristiano Ronaldo ipo kwenye miguu, si ndio? Nguvu ya labda Diamond Platnumz, kuna wachoraji, kuna watu tofauti tofauti wameshajua nguvu yao iko wapi. Lakini on this stage unaanza kujikuza kwenye maeneo tofauti ya mwili wako, ufahamu wako, unaanza kusoma vitabu, unaanza kujifungua kiakili, unaanza kujali mwili wako, unaanza kumsikiliza Mwalimu Angelo, Vyakula, unaanza kupunguza baadhi ya vitu, unafanya mazoezi, you try to grow your mind and your body. Lakini kwenye stage hii ndo mtu anaanza kuridhika na kile alichonacho ili aweze kupata kile anachokitaka. Sometimes katika maisha yetu tunanyimwa vitu hata na Mungu, tunanyimwa vitu kwa sababu hatuna shukrani. Kuna watu humu ndani, some of you here, maisha ulionayo, kuna mtu mwingine they are ready to kill ili wapate maisha ulionayo, lakini wewe mwenyewe unaona kama vile huna maisha. Kweli sio kweli? Yaani maisha ulionayo, kuna mwingine anasema I wish ningekuwa kama Ali Makota, I wish. Lakini sasa unakuta cha ajabu, huyu ambaye unamtamani yeye mwenyewe yani anaona kama vile yani hii dunia yani bora sijui niwe mbwa ya Marekani, yani anaona kama vile hana maisha. Gratitude sio kuridhika, sio ile comfort zone. Lazima ujue kabisa kwamba kuna vitu ambavyo right now, miaka kadhaa iliyopita ulimuomba Mwenyezi Mungu, kweli sio kweli? Na umevipata sasa hivi, but you're not grateful. Lakini kumbuka ulikuwa unapiga magoti kwa ajili ya, kuna wengine hapa waume zenu mliomba, Mungu nisaidie nipate ndoa. Sasa umeipata, unamuita mbwa. Mbwa amerudi, nipo tu kwa ajili ya watoto wangu.
Lakini a few years ago ulipiga. Some of you here, kuna biashara mlikuwa mnamuomba Mungu. Leo hii unafungua biashara kama vile umefukuzwa, yani umelazimishwa. Mteja anakuja, yani unamjibu kama vile amekuja kubuguzi. Hiyo kitu hiyo. Hii ni level ya tatu. Level ya tatu, you start enhancing competencies, knowledge, skills and abilities. Unaanza kuongeza maarifa, unaanza kuyakuza maarifa ulionayo, kama ni kwenye biashara, kwenye mahusiano, kwenye kazi, unaanza kuyaongeza hayo maarifa. Skills, ujuzi. Jamani, kuna tofauti ya kuwa na maarifa na kuwa na ujuzi. Naweza nikawa na maarifa ya kutengeneza laptop. Kitakachonisaidia nitengeneze hii laptop ni ujuzi. Kwa hiyo baadhi yenu hapa, wale ambao mko chuo, mmemaliza chuo, inawezekana una maarifa mengi, lakini kwenye marketplace kitakachokufanya uwe na thamani ni ujuzi, kwamba umejifunza namna ya kuuza, sales, eh? Ukikabidhi mteja unaweza uka close deal, una ujuzi wa kuclose ile deal, skills. Lakini abilities, uwezo wako. Kwa hiyo ukicombine hivi vitu vitatu, maarifa, ujuzi na uwezo, you are unstoppable. Unaweza ukawa una maarifa, very good. Ujuzi, je, una uwezo huo? Si ndio jamani? Una uwezo huo kwenye level hii hapa.